Asilia la baba yake na mama yake, ambalo hili zao asilia lina asili ya madhaifu kama ambavyo babake na mama yake walikuwa dhaifu. Moja. Mbili, Petro ni roho ambaye amempokea Kristo, ni Paulo kumradhi, ambaye amempokea Kristo tena akiwa mtu mzima. Kwa hiyo Yesu anaishi ndani yake, haonekani. Na tatu, Petro anaishi duniani. Vitu viwili, sijataja nafsi, lakini nafsi nayo ipo. Kwa hiyo kwa kuongelea vitu viwili, kwa maana ya roho na mwili, vitu viwili vyenye asili mbili tofauti vinaishi duniani. Roho haiwezi kuishi duniani, mwili unaweza kuishi duniani. Kwa hiyo asili ya roho ni mbinguni, kwa sababu kuna roho ziliasi mbinguni, zilipigwa zikatupwa kuzimu. Kwa hiyo asili nyingine ya roho ni kuzimu. Duniani asili yake ni mwili. Mungu ni roho, alitaka kuja kumsaidia mwanadamu katika mwili, ikabidi aingie ndani ya Mariamu apate mwili ili uweze kumwezesha kusurvive duniani. Maana duniani passport ya kuishi duniani, visa ya kuishi duniani ni mwili. Haleluya, haleluya. Kama tuko pamoja, mnipungie mkono. Sasa kwa sababu hivi ni vitu viwili vyenye asili tofauti, roho inashindana na mwili. Mwili unapata nguvu ya kushinda kwa sababu uko uwanja wa nyumbani. Si kama wanaelewa. Mwili uko uwanja wa nyumbani kwa sababu hapa duniani ndio mahali pa mwili, na asili ya mwili ni tamaa, zinaa, uasherati, ulevi, wivu, usuda, mambo hayo yote ya ajabu ni asili ya mwili. Kwa hiyo ukitaka kuyafanya hutumii nguvu kubwa sana kuzini, hutumii nguvu kubwa sana kupata kitochi, hutumii nguvu kubwa sana. Lakini ukitaka kuomba utajikuta umesinzia. Kwa nini? Kwa sababu unalazimisha jambo ambalo, yani unalazimisha kwenye mazingira ambayo sio uwanja wake sana. Haleluya. Ukitaka kusoma Biblia unapata shida kidogo. Kwa nini? Kwa sababu mwili unakataa. Nini kinakwambia soma Biblia? Ni roho inakwambia soma, uweze kumshinda shetani. Mwili unakataa. Na unajikuta umelala kwa sababu mwili hapa duniani mwili una nguvu. Na unajikuta umelala kwa sababu mwili, roho haiwezi kufanya kitu bila msaada wa mwili. Roho inakwambia mwili ukikataa kufungua macho haiendi. Roho inakwambia mwili ukikataa kuamka haiendi. Kwa hiyo kwa sababu ya hayo mashindano, Paulo aliyapitia hayo mashindano. Ukisoma kuanzia huu mlango wa 6, ukisoma ni mashindano tu. Mlango wa 6 mstari wa kwanza Warumi, Biblia inasema tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Ukiendelea hapo kwenye mlango wa 7 utakuja kuona Paulo anasema, mlango wa 7 mstari wa 15 anasema, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Anajihurumia. Mstari wa 15 anasema, lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, nakiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Sio mimi ninayekunywa, maana kweli mchungaji, mimi sipendi kabisa kunywa, sipendi. Nimeria tu hapo kidogo tu, yani mchungaji nitaacha eti, niombee eti jamani mchungaji, niombee. Nilishaacha eti wiki, nilikaa eti mwezi. Lakini nimerudia, lakini sio mimi, kuna kitu, kuna kitu huko ndani kinaniambia kunywa. Umewahi kuongea na mume wako ukamwambia, baba, na nini unafanya mbona naibisha hivyo? Jana Hapo mbele ya watoto, jamani, tunakula umekojoa hapo. Mwambie nani? Mimi nimekojoa. Kwani unaona ile siku pale unafikiri ni mtu amenawia mikono hapo? Ni wewe. Kwani mama nani? Watoto walikuwa na nani alikuwepo? Tulikuwa wote tunakula hapo. Kama nabii anashika hivi anasema sinywi tena. Nikifika jioni anasema natoka kidogo hivi. Usije ukanywa tena, ni sinywi kwa kweli. Kwa hiyo ujinga uliofanya jana sinywi tena. Akirudi anapiga hivi hivi hivi. Kwa hiyo sio yeye. Kuna kitu kiko ndani. Umewahi kuongea na mlevi ukaona amelia. Machozi yanamtoka. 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 Akiwa na akili. Anatoa ahadi zote, anasema anataja jina la babu yake. Nikinywa tena mzee nani aje anichukue? Na anaenda na anakunywa na mzee amchukui. Paulo anasema sio mimi wala ni sipendi. Paulo anajitetea. Sasa Paulo anasema nini basi? Anasema ni ile dhambi ikayo ndani yangu, sio mimi, ni ule ulevi ulioko ndani yangu. Huko huko ukoje ukoje? Hata baba ile siku amepiga game na mama walitoka klabuni wamelewa. Kwa hiyo hata mbegu ilipoenda ilienda ikiyumbayumba. Kwa hiyo mimi tangu naingia kwenye tumbo la mama niliingia nikiwa nimelewa. Hawajanielewa. Bwana ananiambia niache pombe, kwani mimi nimepiga tangu ile siku ya kwanza yai la mama lilikuwa limelewa na yai la baba lilikuwa limelewa. Tukakutana. Paulo anasema sio mimi, ni ile dhambi ikayo ndani yangu. Sio mimi natumikishwa katika uzinzi, sio mimi. Sio mimi natumikishwa katika ushirikina, sio mimi. Haya maroho nimezaliwa nimekuta yananisubiri, na nilipozaliwa tu hivi ndio yakanipokea. Kwa hiyo hata shangazi alinipewa, nikapokelewa kwa staili hivi. Ah, unampaje? Kaa hivi. Unajua ile staili ya mtoto anapewa shangazi. Anapokea. Kama hakuna mbuzi ya kuchinja basi tutafute hata sikio jamani, mwali ndo anatoka hospitali. Kwa sikupokelewa pale madhabahuni, mizimu ndio ilinipokea. Asili, kwa hiyo original yangu mimi, asili yangu ni hii misingi. Zaburi ya 11 mstari wa 3. Zaburi ya 11 mstari wa 3. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ana haki, hana kosa. Ana haki ya kuwa daktari, ana haki ya kuwa mzee wa kanisa, ana haki ya kuwa mwenyekiti wa jumuiya, ana haki ya kumtumikia Mungu, na anatamani na anapenda, lakini misingi imeharibika. Nipandisheje ghorofa kwenye huu msingi uliojengwa na matope? Kwa hiyo Paulo analalamika, vita imekuwa kubwa, anataka kwenda mbele, lakini kuna kitu kinamrudisha nyuma. Anataka kufurahisha Yesu, lakini kuna kitu kinamkwamisha. Anataka kufanya kuwa mwema, mambo yanaenda vigumu. Anapambana, anapambana, mambo yanakuwa magumu, anaanza kucomplain, anaanza kusema ole wangu mimi. Haleluya. Kwa hiyo Paulo analalamika, amesema mstari wa 19, kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nalolitenda. Anarudia ule mstari wa 20 pale mwishoni, anasema bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu. Basi kama, mstari wa 20 anasema basi kama nisilolipenda ndilo nalolitenda, sio mimi nafsi yangu, ila ni ile dhambi ikayo ndani yangu. Alafu mstari wa 24 anawaza adhabu yake, anaanza kujiadhibu mwenyewe, anasema ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Wewe kukaa hapo unamtumikia Mungu. Sasa na mimi ni mzee wa kanisa, Mungu wangu, yaani mchungaji angeniona. Mungu samehe tu, lakini ni mara moja tu. Basi sijui niende kwa mchungaji nimwambie tu niache hichi kitu eti. Eti mama nani, watu wanasema jana nileo eti ni kweli Sherehe. Hebu niambie kweli, lakini shoga, eti nilitukana mtu kweli? Ni kweli eti kama maneno sema nimetukana vibaya, ni kweli eti? Ah, kweli nilitukana kidogo pale. Yesu. Yesu. Nilimtukanaje eti? Unaambiwa ni matusi yako umeachilia pale. Nasema sijui niende nikamwambia mchungaji nitoe kwenye uzee. Unakaza kaza, watu wanaongea ongea kidogo kinaisha. Mungu ni wa rehema, inaisha. Unasaulika. Unatembea tena kidogo. Ila sawa. Sasa wewe sio wa kwanza. Cha kwanza nataka ujue, wewe sio wa kwanza. Hiyo ni vita ambayo watu wamepigana, watu waliotumikia Mungu. Vita ya mwili na roho. Vita ngumu. Kwa hiyo ukisoma hiyo utakuja kuona sasa Paulo kwenye mlango wa 8 anaanza kusema mstari wa pili, kwa sababu sheria ya roho ya uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru. Mstari wa 5 anasema hivi, kwa maana wale ufuatao mwili hufikiri mambo ya mwili, bali wale ufuatao roho hufikiri mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Paulo anasema laiti ningeweza kutembea kama ambavyo Roho wa Mungu ananiongoza, ningeishi maisha ya amani, ningeishi maisha ya furaha, alafu ningekuwa na uzima ndani mwangu. Kwa sababu naona mwili unanipeleka kwenye zinaa, na zinaa najua matokeo yake ni mauti. Mwili unanipeleka kwenye ulevi, na ulevi najua matokeo yake ni mauti. Mwili unanipeleka kwenye ushirikina, mwili unanipeleka kwenye ugomvi, kwenye haya mambo ambayo yananifanya naishi sina amani. Lakini ningeweza kukaa katika Roho, maana Roho wa Mungu anaongoza vizuri, anasaidia, ningekuwa salama. Lakini sasa bado siwezi. Ole wangu mimi, nani atanisaidia? Sasa Paulo katika kumtafakari Roho wa Mungu, Paulo akampenda Roho. Paulo akaanza kujifariji. Kwenye mstari wa 26 anasema hivi, kadhalika Roho hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye achunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Haleluya. Nasi twajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Paulo baada ya kutafakari, bado Roho wa Mungu hapa sasa Paulo anaongea katika nguvu ya kinabii. Anafunua neema za Mungu katikati ya yale yote alionayo. Anasema kuna saa nataka kuomba nashindwa. Kuna saa ninaomba, alafu maombi yangu yananirudia, naona kama siombi sawa sawa. Lakini nasikia amani huku ndani mwangu kwamba Roho wa Mungu ananisaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamka. Maana kuna saa nataka kuomba, najikuta nimeishia kulia tu. Umewahi kuanza kuomba, ile unaanza kuomba vile unajikuta unalia, unalia, unalia. Kwa nini? Kwa sababu shetani anamwambia na wewe unaomba. Na wewe unaomba. Unashtakiwa, unashtakiwa, unalia, unalia. Sasa Paulo anatafsiri anasema hata kama siombi kwa sababu ya mashtaka na hukumu, lakini hata ile kulia naamini ni maombi, ni Mungu anapeleka maombi yangu mbele zake kwa njia ya machozi na kwa njia ya kuugua ambako hakunipi nafasi ya kutamka haja ya moyo wangu. Haleluya. Haleluya. Hapo Paulo akajifariji kwa hilo la kwanza. La pili, Paulo anajifariji ya kwamba ninajua Mungu anajua ya kwamba ninampenda na yeye anafanya kazi pamoja na wale wampendao walioitwa kwa jina lake. Aliniita mwenyewe nikiwa naenda Dameski. Aliniita mwenyewe, akaniita Sauli, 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 nikaitika. Kwa hiyo yeye mwenyewe aliniita, hakuniita kwa hasara. Ninajua ninampenda na yeye anajua nampenda, na aliniita. Kwa hiyo anafanya kazi pamoja na mimi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Paulo akamshinda shetani kwa maneno hayo, akasema ya kwamba shetani usinibabaishe. Kama ingekuwa Mungu hana mpango na mimi asingeniita. Kama ingekuwa Mungu hana mpango na mimi asingeniacha nikampenda kiasi hichi. Haya ameacha tu niyapitie, lakini ana makusudi na mimi na anafanya kazi na mimi. Akajitia moyo, akaendelea na kazi ya Mungu. Haleluya, haleluya. Sasa ndio anakuja anasema sasa, wale aliowajua tangu asili, ndio mstari wa 29 unaanza. Maana wale aliowajua Akamilishe mwenyewe, kwa kuwa hakuna aliye mkamilifu duniani. Mungu haiti watu wakamilifu, anawaita walio dhaifu ili awakamilishe mwenyewe, kwa maana hakuna mtu mkamilifu duniani. Kwa misingi hiyo, Paulo anasema wale aliowajua tangu asili aliwaita. Aliwajua kama familia zao za walevi akawaita. Aliwajua kama familia zao za washirikina akawaita. Aliwajua kama familia zao ni za watu waongo akawaita. Alijua familia zao ni za matapeli akawaita. Akawaita hivyo hivyo jinsi walivyo ili apate kuwatengeneza. Haleluya. Paulo anasema na wale aliowaita, wale aliowajua tangu asili, maana yake anakujua fika. Anasema aliwachagua tangu asili, maana yake alikuchagua huko huko kwenye asili yako ili wafananishwe na mfano wa mwana wake. Akaanza kutengeneza ufanane na Yesu. Ndio maana uko hapa wewe ufanani naye, lakini anakutengeneza ufanane, tabia zako, kuongea kwako, wewe mtu wa ibada, ili wafananishwe na mwana, wafananishwe na mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa wengi. Na wale aliowachagua, kumbuka cha kwanza, Mungu alikujua tangu asili. Haleluya. Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 5. Yeremia 1:5. Kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua. Nilikujua wapi? Kwenye viuno vya baba yako. Na kabla hujazaliwa nalikutakasa. Kwa hiyo nilikutakasa tangu kabla hujazaliwa. Ulizaliwa kitu kitakatifu. Kwenye Biblia kinasema I ordained you, I consecrated you. Maana yake nilikupaka mafuta, nilikutenga. Kabla hujazaliwa nilikutenga. Yaani wewe nilichokutenga utakuwa kama baba yako, utakuwa kama mama yako, utakuwa, nimekutenga katikati yao. Na wewe ulioko mahali hapo umetengwa. Ukitaka kuelewa kwamba umetengwa, jifananishe na kaka yako, jifananishe na dada yako. Utakuta kuna kitu cha tofauti uko nacho. Ndio maana umekaa hapa, wao wako kazini. Ndio maana umekaa hapa, wengine wamekaa vilabuni. Kwa nini? Kwa sababu ulijulikana kabla na ukatengwa kabla, na madhaifu yako hayo hayo ukatengwa. Haleluya. Anasema na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita. Sasa mchungaji amefundisha kwa habari ya wito. Maana yake uliitwa. Uliitwa kwa zile staili tatu sijui nne tulizoambiwa zile. Ya kwako wewe binafsi, ya watu na ya mafunuo na maono. Anasema na wale aliowaita akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki akawatukuza. Climax, kilele, target, focus, maono ya Mungu ni familia yako siku moja iheshimiwe kwa sababu yako. Haleluya. Ni siku moja Mungu atukuzwe kupitia wewe. Kwa hiyo hiyo ni mchakato mrefu. Alikujua kwanza kabla hujazaliwa, akakutakasa kabla hujazaliwa, akakuchagua baada ya kuzaliwa, akakuita, ndio umeingia kwenye huu wito sasa, uko kwenye huu wito. Alafu sasa akakutakasa tena katikati ya huu wito ili baadaye apate kukutukuza. Haleluya, haleluya. Hajanielewa. Hata kama unazeeka, Mungu ana mpango wa kukutukuza. Utukufu wa Mungu umefungwa katika majira na wakati. Haleluya. Timotheo, kama hujanielewa, Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 5. Timotheo wa pili 1:5, Biblia inasema hivi: nikikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo mbegu. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuweka mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na Upendo na moyo wa kiasi. Haleluya. Nani anaambiwa? Ni Timotheo. Timotheo ameleta utukufu na heshima na jina lake limeandikwa katika maandiko matakatifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya bibi yake anaitwa Loisi. Bibi alibeba kitu cha kimungu kama ulivyobeba hiyo huduma, akaenda nayo, watu wakamsema, akaenda nayo, akaenda nayo, watu wakamkatisha tamaa, akaenda nayo, akaenda nayo, hakuonekana, akaenda nayo, akashindwa kuona utukufu wa Mungu, akaiacha kwa mtoto wake anaitwa Eunike. Yule mtoto akabebana nayo, akabebana nayo, akabebana nayo, hakuweza kuleta kitu cha maana, hakuweza kufanya kitu ikaonekana kwamba Yesu ni wa maana. Akaondoka akaiacha kwa mtoto Timotheo. Timotheo alipozaliwa utukufu wa Bwana ukaonekana, Yesu akatukuzwa kupitia mjukuu, maana mbegu ilitangulia kwa kupitia bibi. Haleluya, haleluya. Sisi tuko hapa ni mazao ya babu zetu. Kwa hiyo kila mtu aliyeko mahali hapa alizaliwa na asili mbaya, lakini ile asili mbaya inaweza kuadhibiwa na asili nzuri ya Mungu, kikazaliwa kitu kizuri. Haleluya, haleluya. Ila inataka mtu aliyetangulia aitengeneze njia, ang'ang'ane. Uanguke usimame uendelee, uanguke usimame uendelee, ukosee usimame uendelee, usiandike barua kujiuzuru uendelee, usiseme ninaacha uendelee, upige magoti urudishwe kundini kule ofisini uendelee, baada ya miaka 2 urudishwe tena uendelee, umwambie mchungaji naendelea, sitaki kuacha hichi kijiti, nataka nitoboze mpaka mwisho. Uendelee mpaka muone Bwana, maana taabu yetu si bure. Haleluya! Kwa sababu kama waliozaa hii mbegu wangekata tamaa mapema, sisi hatungekuwepo. Kama Yesu angekata tamaa kubeba ule msalaba, sisi hatungekuwepo. Kama Petro angekata tamaa na mateso aliyoteswa, naacha nini? Mimi nimeenda kwa mama nani, sina mkumbusha ile mchango. Nakwambia alivyonijibu, mimi mchungaji kwa kweli. Wewe unasema unaacha kwa sababu ya mchango, lakini kuna mtu alipigwa mjeledi akasema Bwana nitie nguvu nimalize mwendo salama. Kuna mtu alitukana akasema Bwana nitie nguvu nimalize mwendo salama. Kuna mtu alifungwa akasema Bwana nitie nguvu nimalize mwendo salama. Na mtu mmoja mahali hapa aivae hiyo asili atembee katika utumishi aliyoitwa mpaka atoboze mwisho. Hakuna kukata tamaa. Ukikata tamaa unaleta laana kwa familia yako. Ukikata tamaa unafalisha watu wangapi? Haleluya. Asili iliyoko ndani ya Mungu, asili ya kiungu iliyoko ndani yako, ukiipa nafasi ukachochea, ukachochea, wewe uwe wa mwisho. Mchungaji asikie tu mapito unayopitia, lakini kinywa chako kisimwambie. Asikie kwa watu kwa akija kanisani ya kuona umevaa kanzu. Maana kadiri unavyong'ang'ana hata ndoa yako utashangaa mume anakusumbua. Kadiri unavyong'ang'ana utashangaa hata huko nyumbani hakukai vizuri. Lakini anayepigwa vita sio wewe, ni kile ulichobeba. Anayepigwa vita sio wewe, ni ile neema iliyoko ndani yako. Kwa hiyo ng'ang'ana, hakikisha uachilie hiyo neema Mungu aliyokupa. Haleluya. Haleluya. Tusije tukasahau asili. Okay. Kwa kuwa tunawaza habari za asili. Kwa kuwa tunawaza habari za asili zinavyoweza kumzuia mtu, na nafahamu mambo machache kuhusu asili. Jambo la kwanza, kila mwanadamu ana asili nzuri au mbaya. Haleluya. Mfano mzuri ni Timotheo, alikuwa na asili nzuri. Kwa hiyo alipata wepesi kwenye utumishi kwa sababu walishatangulia bibi yake na mama yake walimtengenezea njia. Kwa hiyo hakukwama sana, alikuwa na asili nzuri. Haleluya. Mfano mwingine utaenda kusoma mwenyewe. Suleiman kwenye uongozi wake alipata wepesi kwa sababu baba yake alitangulia na alifanya vizuri. Hata Suleiman alipofanya uovu alinyang'anywa ufalme wote akabakizwa kabila moja, akaambiwa kwa heshima na baba yako. Haleluya. Lakini kuna watu walioingia kwenye huduma na asili mbaya. Musa aliingia kwenye huduma hii akiwa mtu wa hasira.
Musa aliingia akiwa na hasira. Alikuwa amebeba huduma kubwa ya kuwatoa Waisraeli Misri kuwapeleka Kanaani, lakini akawa emotional, akawa mtu wa mihemko, akaanza saa sahihi. Wakati Musa amewaua wale wa Misri, Waisraeli walikuwa Misri wamekaa miaka 390 na Musa alikuwa na miaka 40. Ndio miaka ambayo Mungu aliwatumia watumishi wengi kipindi kile. Yesu alianza huduma akiwa na miaka 33. Watumishi wengi umri wa miaka 40 ni umri wa ujana wa kupambana na kazi ya Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni umri sahihi, ni wakati sahihi wa Musa kuwatoa Israeli Misri kuwapeleka Kanaani. Lakini alipoanza na ile asili yake ya hasira akaua. Alipoua akakimbia, akaenda kwa Midiani kwa mjomba. Akakaa tena kule kwa mjomba miaka 40. Akaianza kazi ya Mungu akiwa na miaka 80. Na wakati wanatoka Misri, Israeli walikuwa wamekaa Misri miaka 430. Kwa sababu ya hasira za Musa na mihemko, aliwachelewesha Waisraeli Misri kwa muda wa miaka 30. Ilitakiwa watoke wakiwa na miaka 400. Haleluya. Musa akaenda na zile hasira. Akaambiwa piga maji watu wanywe maji, piga mwamba watu wanywe maji. Akapiga kwa hasira yake pa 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 mara mbili. Mungu akamwambia hutaenda Kanaani, utaishia. Hakutoboa Kanaani kwa sababu asili ya hasira ilimdisqualify. Musa akatoka mlimani, amefunga siku 40. Alipofika akakuta Israeli wanashangilia ndama, akakasirika, akasahau kitu alichokibeba amekihangaikia siku 40, akafanya hasira. Siku 40 zikayeyukia hapo chini. Akamaliza kutatua lile tatizo pale. Alipomaliza ndo akili inakuja, hivi nilishuka na nini? Bao. Amri 10. Akiunganisha haziunganiki tena. Mungu akamwambia njoo tena, anza moja. Akapanda 40 tena kupata kitu kile kile ambacho alishakipata. Mzee wa kanisa mwenye hasira amesikia fulani amefanya kosa, anaenda yule huyo msharika anasema, hey, kama ndio hivi umemhangaikia, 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 amekuja umemrudisha kundini, amefunga na ndoa, alafu unaenda tena unasikia amekosea kidogo, unaenda na mahasira au asili yako umbea, unaweza kusema sema nani mzee ndio amesema hivyo kweli? Ili kanisa asili mbaya inaweza kukufanya mtoto ambaye umeshamtoa kwenye shimo pale juu pale juu, unataka kumkumbatia hivi ukamwachia tena. Haleluya! Hasira za Musa zilimgharimu. Ana wito na hasira. Unajua, turudi kwenye pointi, utu wa asili. Na kuvua utu asili ili tupate nguvu ya kupata utumishi, na hilo neno nafahamu, lakini lengo ni utu asili uondoke ili tupate nguvu ya kumtumikia Kristo, si ndio? Hasa asili ya Musa ilikuwa ni emotion, mtu mwenye mawenge, hafikirii, anakurupuka. Akakurupuka akaua mtu. Alichofanya ni sahihi, yuko kwenye wito, lakini approach mbaya. Alipoenda kule Midiani, yule baba mkwe wake alikuwa ni kuhani, alikuwa ni kama mchungaji, lakini sio mchungaji wa huyu Mungu wetu, alikuwa ni mchungaji wa Midiani, kuhani wa Midiani. Kwa Musa kule akakaa, akawa anaona jinsi yule mzee ni mtu wa kwenda kuomba hiyo miungu yake na nini na nini. Anaendelea kupata huko mentorship bila yeye kuelewa. Alipoanza safari, Mungu akaanza kufundisha, nimekuita lakini sitaki nguvu za ugali kwenye hichi nilichokuitia. Narudia tena. Mungu akaanza kufundisha, umemuua yule Misri, ndicho nilichokuitia, lakini sitaki utumie nguvu ya ugali. Kwa Mungu akaanza kumwambia vita ni vya kwangu, mimi nataka usimame tu nikutumie. Umeitwa kwa mzee wa kanisa, umeitwa kwa viongozi wa jumuiya, tumeambiwa kuna yule aliyekuita, sauti imetoka huko uioni.
Anaambiwa nenda tena leo, geuza fimbo yako. Anasema Mungu bado imeshindikana. Anaambiwa Mungu akamwambia ndio nataka hivi, nataka ukikutana na swali gumu uje uniulize majibu yake. Haleluya. Akafika pale bahari ya Shamu. Akaambia wana wa Israeli, tulieni tu mtauona wokovu wa Bwana. Alafu akarudi akamwambia Bwana, nilimwambia utafanya, nifanyeje? Mungu akamwambia usimlilie. Kwa kuwa umeshawaambia kwa imani, chukua fimbo, chapa hiyo maji enda. Kwa hiyo Musa akaanza kuwa mtu wa maombi, maombi, maombi. Alipogundua akiwa na Bwana mambo yanakuwa mepesi, basi akachagua kukaaga tu kwa uweponi mwa Bwana. Siku 40 amepanda amekaa kidogo, siku 40 amepanda amekaa kidogo, maana amegundua huko ndiko kuna majibu ya haya mambo magumu nayokutana nayo katikati ya hawa watu wenye vichwa vigumu. Haleluya! Watu ulioitwa kuwaongoza ni vichwa ngumu, kama ambavyo wewe mwenyewe ni kichwa ngumu. Hiyo kichwa haiwezi kusaidika kwa elimu yoyote. Kinaweza kusaidika na aliyetuita mwenyewe. Si tumesema hapa mtu ana asili lake huko, unafikiri aliondoa ile asili kwa kupiga mtu kelele? Wewe mwenyewe umepiga kelele mara ngapi? Kuna vitu haviondolewi kwa kelele. Kuna vitu mchungaji akiwa mkali sana akisema na kutenga, na mtenga. Kwa nini? Hakifai kuondoa kwa mikwara. Kuna vitu vinaondolewa kwa mikwara na kuna vitu vingine haviondoki kwa kusaidia. Kwa hiyo Musa akajijengea utamaduni wa kuomba, kuomba, kuomba. Na alipoona ngoma inaenda, akaanza kumwandaa Yoshua. Akaanza kumfundisha kuomba. Wakawa wameenda na Yoshua mlimani kuomba, kuomba, kuomba. Anashughulika na asili iliyoko ndani ya Yoshua. Na Yoshua walipoenda kuipeleleza nchi wakarudi, wakasema, wale watu wakasema, oh, tutakufa, hatuwawezi, kuta zao ni nene sana, wale watu wa kule ni marefu, sisi tumejiona kama vipanzi mbele yao. Kwa sababu hawa hawakuwa kwenye maombi, walikuwa sio watu wa kuomba, wakarudi na majibu ya kibinadamu. Yoshua akasimama akasema, Bwana, ni kweli tumeona watu wakubwa, ni kweli tumeona kuta nene, ni kweli tumejiona kama mapanzi, lakini huyu Mungu aliyetutoa kule atawafanya watu watakuwa kama chakula chetu. Haleluya. Majibu ya kiongozi anayejua kuingia sirini ni yanakuwaga hivyo. Viashiria vya asili huonekana ndani ya mtu tangu utotoni. Haleluya. Mtu mwenye asili mbaya utaiona tangu utotoni. Mwenye asili ya ulevi utaona tangu utotoni. Ukiona mtoto wako anafanya vitu vya ajabu ajabu, anza kushughulika na hiyo roho kwa sadaka. Roho wa Mungu nisaidie nimalize. Yuda wakati wanasema tumuue Yusufu, Yuda aliwaambia Isaya, Bwana tumuuze. Wakamuuza. Vizazi 42 vilivyopita akazaliwa mtu mmoja anaitwa Yuda Iskarioti. Kule kule kwa Yuda akasema Yesu takuuza, akamuuza. Akamuuza Yesu. Kuna watu hawanielewi hapa. Asili hiyo asili inatembea, inatembea. Kitu alichokifanya mama kinakuja kinafanywa na mtu mwingine kule mbali. Ikiwa asili inatembea kwa viwango hivyo, misingi ikiharibika, mwenye haki afanye nini? Jibu rahisi la leo. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki aombe na kutoa sadaka. Na jambo la tatu, mwenye haki asikubali kushindwa na hiyo misingi. Haleluya. Nafikiri nahitaji kumaliza. Nahitaji kumaliza. Roho Mtakatifu nisaidie. Haleluya. Narudia hicho cha tatu, nafikiri cha msingi. Kama misingi umezaliwa kwenye asili mbaya imeharibika, utafanya nini? Cha kwanza, kuomba. Hata kama umekunywa bia, usiache kuomba. Sikwambii unywe, lakini nakwambia kunywa hata kama uombe hata kama umekunywa, kwa sababu nikikusubiri uache ndio uombe, inawezekana mpaka utakufa utakao uache.
Kwa sababu kila unapoendelea kuomba kidogo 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 kidogo, inaendelea kukuwekea akiba ya nguvu ya wewe kuja kufika mahali uache kabisa. Kwa usiwe mlevi ili uombe, lakini usiache kuomba kwa sababu ya ulevi. Usiwe mshirikina kwa sababu hauna shida, mshirikina una shida, lakini omba katikati ya hiyo hali. Ombi lako la kwanza, Mungu ni rehemu. Ombi la pili, nisaidie Mungu nitoke hapa. Sitakufa nikiwa mlevi, sitakufa nikiwa mshirikina, sitakutumikia mpaka mwisho nikiwa na hii hali. Watoto wangu hawataishi haya maisha. Hiyo maombi yako tu yanatosha. Nisamehe Bwana, nisaidie niache. Mimi sio mlevi, mimi sio mshirikina, mimi sio mwizi. Yaani ukiona unafanya ujinga tu na wala haupo huko huko tu na amani, hiyo ishakufa hiyo. Lakini ukiona unajuta, unaendelea kuomba. Maana yake dhamira yako bado una nafasi ya kutengeneza. Ni kweli uko kwenye ubaya, uko kwenye uharibifu, lakini bado uko ndani ya roho yako kuna nafasi ya kutengeneza na Mungu. Kwa hiyo itumie hiyo nafasi, sio kuhalalisha ubaya, lakini kung'ang'ana, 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 maana siku ya Bwana ikifika. Paulo alisema Mungu fanya kazi pamoja na wale wampendao. Kwa Mungu nakupenda, lakini hapa nimezidiwa, nisaidie, nisaidie. Hivyo hivyo hivyo, siku ya siku mbingu zitakusaidia. Haleluya, haleluya. Usisahau mambo matatu. La kwanza nimesemaje? Usiache kuomba, uombe hata kama unakosea kosea. Na mfumo wa kuomba, omba rehema, omba Mungu akuwezeshe kuacha. Alafu cha pili nimesema kufanyaje? Sadaka. Sadaka. Kila vifungo huwa vinakazwa na sadaka. Asili tulizo nazo ziliwekezwa kwa sadaka kubwa za mbuzi, za makondoo yamechinjwa, gharama kubwa. Kama ni mtu amekwenda kwa mganga ametoa gharama kubwa, ametoa kondoo wake mweusi, ametoa mbuzi wake, kwa umefungwa kwa gharama. Kwa ukitaka kufunguliwa kwenye neema, kwenye hicho kifungo, lazima ujifunze kuwekeza sadaka. Wewe toa, wewe toa, wewe toa, wewe toa. Na saa nyingine utolea na watoto wako wafunguliwe kwenye asili ambayo unaiona iko ndani yako. Alafu cha tatu, usiache kumtumikia Mungu kwa sababu ya vifungo. Wewe nenda jinsi ambavyo una madhaifu, kila mtu ana madhaifu. Petro alisema wote, Paulo, wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Kwa hiyo usiache, usiwaze kwenda kumwambia mchungaji naacha, lakini dhambi ikikulemea, fika hapo ofisini kwa mchungaji, japo sio kila kitu, nyingine ukitubu tu mtamalizana na Mungu huko. Ukiona kimeumana unakuja kwa mchungaji. Ukiona unaweza kumalizana na Mungu, malizana na Mungu, endelea kumtumikia Mungu, endelea kumtumikia Mungu, endelea kumtumikia Mungu. Usisikilize kelele za watu, endelea, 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 endelea. Usiwe mtu wa hasira, usiwe mtu, wewe endelea, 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 ng'ang'ana. Kuna wimbo unaimba, Yesu wewe nakushika ijapokuwa unyonge, kwa mwingine sina msaada, nikubali Yesu. Tutawimba wimbo wakati tunamaliza, kwamba hata kama ni kwa unyonge. Unajua tafsiri ile huo wimbo kwenye Biblia unasemaje? Hivi kwamba wamtafute Bwana ingawa ni kwa kupapasa papasa, wamuone, maana yeye yuko karibu, hayuko mbali. Haleluya. Amen. Funga macho yako. Yesu tusaidie. Hakuna anayeweza kutumikia asipowezeshwa na wewe. Naomba neno hili Roho Mtakatifu ukalihubiri kwa mapana zaidi, likaseme na kila mtu kwa namna ya kipekee, ili kila mtu anayefungwa na asili katika utumishi huu, Mungu ukawezeshe hiyo asili ikamwachie, akavae vazi jipya, ili aweze kutembea katika nguvu ya Kristo, nguvu ya kufanya uinjilisti, nguvu ya kufundisha jumuiya, nguvu ya kuhubiri. Tusiwe kama wale waliokimbia walipopewa huduma na mchungaji, wakasema sisi hatufanyagi mchungaji, bali watu hao Hamasa, bidii, ili mamlaka yako, nguvu zako zikae juu yako, nguvu za kuishinda dhambi na asili iliyoko ndani ya mifupa yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen.